Mtukufu Subhana anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, istajibu lillahi, endeleeni kumuitika Allah tabaraka wa taala. Istajibu lillahi, endeleeni kuitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idha daakum, pale Allah tabaraka wa taala anapowaita. Muitikeni Allah tabaraka wa taala kila anapowaita. Kwa mfano aya hii tunayoondoka nayo, Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu. Hapa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawaita waumini, na hawa waumini anapowaita kuna kuwa moja kati ya mambo mawili: imma kuwaamrisha jambo litakalokuwa na maslahi kwao katika dunia yao au akhera yao, au kuwakataza jambo ambalo kuliepuka kwake kutakuwa na kheri kwa wao katika dunia yao na akhera yao. Na kwa kawaida ya waumini huwa wakisha kuitwa na Mola wao wanangojea amri au katazo wawe tayari kulitekeleza, kwa sababu sifa ya waumini Allah tabaraka wa taala anawasifu katika muhkami tanzilihi pale anaposema wama kana limu'minin, haiwi na haiwezekani kwa muumini yoyote awe wa kiume wala mu'minatin, haiwezekani na haiwezi kutokea kwa muumini wa kike aliye na sifa ya imani. Idha qada Allahu wa rasuluhu amran, Allah tabaraka wa taala au mtume wake sallallahu alayhi wasallama wanapoamua jambo lolote litekelezwe na mu'min au liepukwe na mu'min, basi mu'min huwa hana khiari juu ya utekelezaji wa jambo hilo. Na hiyo ndiyo sifa ya mu'min. Muumini wa kweli ameshakatazwa na Mola wake aliyokatazwa, kwa maana hayo ni haramu, na ameamrishwa na Mola wake aliyoamrishwa, ima yatakuwa ni wajibu au ni sunna, ili mradi amri haiwezi kuepukana na amri ya wajibu au sunna au irshad, lazima itakuwa katika moja ya njia hizo. Lakini mu'min akisha kuamrishwa na Mola wake, akisha kukatazwa na Mola wake, mu'min huwa hana khiari ya kuchagua analolipenda na linalomvutia ndiyo awe tayari kulitekeleza, na lile analoliona kwake yeye bado lingali kikwazo awe si tayari kulitekeleza. Muumini wa kweli hawi hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu. Kwa tangazo hili na mkusanyiko wetu huu, na kwa kuwa tumesema tumekaa itikafu, na kwa kuwa tumesema tumefunga Ramadhani, na kwa kuwa tumesema tumekuja kudarasishana Qur'ani, mambo haya ni mashahidi yanayoshuhudia kwamba sisi tunamuamini Allah tabaraka wa taala. Na kama tunamuamini Allah tabaraka wa taala, maana yake maelezo yanayokuja yanatuhusu sisi waumini. Na kama sisi sifa yetu ni kutekeleza amri ya Mola wetu na si kuleta sababu nyingine, Allah tabaraka wa taala anakuamrisha kama umuumini wa kweli, istajibu lillahi, itikeni wito wa Allah.
Istajibu lillahi, muitikieni Allah tabaraka wa taala, au endeleeni kuitika mito ya Allah tabaraka wa taala. Idha daakum, pale Allah anapowaita akiwa na
Walirasuli mbele iko.
tayib. Idha daakum, pale Allah tabaraka wa taala anapowaita, vile vile anasema istajibu lirrasuli, muitikeni na mtume wake ndiyo kiongozi aliyoletwa kwenu, kuwaelekeza ya kuwaelekeza na kuwakataza ya kuwakataza. Muitikeni mtume wenu idha daakum, pale atakapowalingania. Anawaiteni katika jambo gani? Lima yuhyikum, katika mambo ambayo uhai wenu, utu wenu, heshima yenu, thamani yenu, ubinadamu wenu uko hapo ambapo Allah tabaraka wa taala anawaita. Akikuita Allah tabaraka wa taala, akikuita Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, elewa anakuita katika lile jambo ambalo litakuhuisha, katika jambo ambalo litakupa siha, katika jambo ambalo litakupa saada fi dunya wal akhirah. Tayib, ay ajibu duaa rasulihi, itikeni wito wa mtume wake. Idha daakum, pale mtume wake anapowalingania lilimani, katika imani thabiti ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, alladhi, imani ambayo bihi, kupitia imani hiyo, tahya nufusu, nafsi za watu zinahoika. Kupitia imani ya kumwamini Allah, watu ndio wanakuwa hai, watu wanakuwa hai kupitia imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, wabihi, na kupitia imani hiyo, tahayuna alhayata alabadiya, mutahoika, mutakuwa hai uhai wa milele, mutakuwa hai uhai wa milele ikiwa tutamwamini mtume tukamfuata mtume katika yale anayotulingania. Anatuambia Allah, mutakuwa na uhai wa milele duniani, mtakuwa hai hamfi, hata mkiwa kaburini mtakuwa hai hamfi, na huko mnakokwenda ndio kuna uhai usio na mwisho. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala anatuita waumini tumuamini yeye, tumuitike yeye, tumfuate mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana akatwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, kwa yule mtu ambaye anatarajia kupata radhi za Allah, anayetarajia kupata radhi za Allah, anayetarajia kusalimika na ghadhabu za Allah, basi Mtume Muhammad ndiyo kigezo. Mule alimopita mtume ndiyo anakuita wewe mfuasi wake, na wewe ukanyage alimokanyaga, na wewe useme aliyoyasema, na wewe ufanye aliyoyafanya, ukatazike aliyokatazika, uamrishike aliyoamrisha. Hivyo ndiyo kumuitika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, wabihi, na kupitia imani hiyo ya kumuitika Bwana Mtume, tahayuna alhayata alabadiya, ndiyo mutahoika uhai wa milele.
Qala Qatada, Imam Qatada yeye akiifasiri aya hii anasema huwa alquran fihi alhayatu, anatulingania Bwana Mtume, anatulingania Allah subhanahu wa ta'ala tuikubali na kuipokea Qur'ani na kuifanyia kazi Qur'ani. Ndiyo Imam Qatada anavyotafsiri huwa alquran fihi alhayatu, ndani ya Qur'ani ndiyo kwenye uhai wa mwanadamu. Qur'ani ndiyo uhai wa mwanadamu. Mwanadamu yoyote asiyoishi na Qur'ani amekufa, na ndiyo Qur'ani yenyewe Allah anamwambia mtume wake, tumekupa litundhira man kana hayyan, wewe ukafanye kazi ya kuwahoisha wale walio hai, liyuhiqqa alqaulu wa yahiqqa alqaulu ala alkafirin. Alkafirin hata kabla hawajafa tayari wamekufa. Kwa hivyo Qur'ani imeletwa wahoishwe walio hai. Walio hai ni waumini. Kwa hivyo fihi, ndani ya Qur'ani alhayatu. Kwa dunia ya leo tunaweza tukatafsiri ndani ya Qur'ani ndiyo kwenye maisha. Maisha ya mwanadamu yamo ndani ya Qur'ani. Fihi alhayatu wathiqatu, na imani thabiti na msimamo haipatikani nje ya Qur'ani, na asiyoisoma Qur'ani hawezi kuwa na imani thabiti. Wanajatu, ndani ya Qur'ani ndiyo kwenye mafanikio ya kuweza kuokoka mwanadamu na matatizo ya dunia, ndiyo kwenye uokozi wa kuokoka mwanadamu na matatizo ya kaburini, na ndiyo mwenye mafanikio ya kuokoka mwanadamu na matatizo ya siku ya Kiyama. Mtu atakapoiacha Qur'ani asije akategemea kwamba atafanikiwa, si duniani, si kaburini, si mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa umuhimu wa Qur'ani, Allah anatuambia inna hadhihi tadhkira, hii imekuja kuwa ni ukumbusho. Faman shaa dhakara, atakayetaka atakumbuka kupitia ukumbusho uliokuja ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani najatuna, Qur'ani hayatuna, Qur'ani thiqatuna, Qur'ani ismatuna, ndiyo ngome yetu Qur'ani. Qur'ani ndiyo kila kitu katika uhai wetu wa duniani na akhera. Na kwa kusisitiza kila mwanadamu aisome Qur'ani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man lam yakun fi qalbihi shay'un min alqur'ani, mtu yoyote ambaye ndani ya moyo wake au ndani yake hana chochote katika Qur'ani, anasema Bwana Mtume, mtu huyo kalbaiti lkharab, kama jumba bovu. Mtu ambaye hana chochote katika Qur'ani, huyo mtu anakuwa sawa sawa na jumba bovu. Jumba bovu maana yake nini? Maburuburu utayakuta humo, jumba bovu utakuta vinyesi humo, wala unga wanadungana sindano humo, jumba bovu wezi ndio wanamojificha humo, jumba bovu vibwengo wako humo humo. Kwa ufupi, mtu kama haishi na Qur'ani, kila machafu yanahamia kwake, kila aina ya machafu yanahamia kwake. Kwa hivyo Qur'ani, Waislamu, ndiyo mwangaza wetu, Qur'ani ndiyo taa yetu, Qur'ani ndiyo maisha yetu, fi dunya wal akhira, toka hapa duniani na huko akhira tunakokwenda. Alafu Allah tabaraka wa taala anasema Waalamu, nataka muelewe. Waalamu, nataka mujue, anna Allaha, kwamba Allah tabaraka wa taala yahulu baina almar'i wa qalbihi, kwa ilmu yake Allah anatembea baina ya mtu na moyo wake. Kwa ufupi, yeye ndiyo mwenye uwezo wa kuusarifu moyo, ndiyo mwenye uwezo wa kuuelekeza moyo. Kwa hivyo Allah anatuambia tufahamu uwezo huo uko kwake, na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ikawa yeye anaomba na kutuhimiza kwa kusema tumwambie Allah, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, tunakuomba ya Allah, nyoyo zetu zithibitishe katika imani na toa yako. Tayib, haya ni maelezo. Ay annahu ta'ala almutasarrifu fi jamii al-ashyai, ifahamike kwamba Allah ndiyo mwenye kuendesha na kusimamia mambo yote. Yusarrifu alquluba kaifa yashau, anazielekeza nyoyo anavyotaka yeye. Bima la yaqdiru alaiha sahibuha, katika kiwango ambacho huyo mtu mwenye moyo wake hawezi kuugeuza hivyo. Kwa hivyo Allah anaweza. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi hili neno waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, hii almar'i wa qalbi mwenye Ibn Abbasi hajaitafsiri moyo, bali anasema yahulu baina almu'mini walkafir, Mwenyezi Mungu yuko katikati baina ya waumini na makafiri, hapo kati yuko Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni tafsir ya Ibni Abbasi katika neno hili kwamba Mwenyezi Mungu yahulu baina almar'i wa qalbi, yeye anasema baina almu'mini walkafir. Tayib, wa baina alkafir wa baina aliman, na anazunguka baina ya kafiri na iman. Qala Abu Hayyan, Abu Hayyani mmoja wa wana wazuoni wa tafsiri, anasema Abu Hayyani, wa fi dhalika, na katika maelezo haya, hadhun, Waislamu wanahimizwa. Hadhun, Waislamu wanahimizwa. Nini wanahimizwa? Alal muraqabati, wanahimizwa wajipambe na sifa inayoitwa muraqaba. Tumeshajaribu kuzungumza mara nyingi muraqaba. Kwa ufupi, muraqaba, kila mmoja wetu ajitengeneze na ajiaminishe kwamba haendi mahala popote atakapokwenda, hawi mahala popote atakapokuwa, isipokuwa yuko na Mola wake Subhana, na anayoyafanya anayaona Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndiyo sifa ya muraqaba, na hapo ndipo tunapohimizana. Ukienda kazini uwe na muraqaba, ukiwa ofisini uwe na muraqaba, ukienda shambani uwe na muraqaba. Na muraqaba maana yake ni kumchunga Allah tabaraka wa taala, kujiona kila unapokwenda Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wewe. Abu Hayyani yeye ndiyo anatafsiri maneno haya, waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Anasema madhumuni hasa ni kwamba kila Muislamu anatakiwa amchunge Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndiyo maana yake. Maana ya pili, wal khawf min Allahi taala, mu'min anatakiwa awe na hofu ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala, walmubadarat ila alistijabati lahu jalla wa ala, na kuwa na haraka ya kuitika wito wake Allah. Ukisikia adhana, wito wa Allah, inuka mbio uende zako ukatekeleze. Ramadhani imekuja, usiwe goigoi. Qur'ani imekuja, usiwe goigoi. Mambo ya kheri usiwe nyuma nyuma, kimbilia wito wa Allah, kwani kwenye wito wa Allah ndiyo kwenye uhai wa abadia. Saadatu daraini ndiyo kwenye ubwana wa duniani na akhera. Usione hali imekuwa dhofu katika dunia, hali imekuwa ngumu katika dunia, ni kwa sababu watu wa dunia Qur'ani wameipa likizo, kama yale malalamiko aliyolalamika mtume wetu kwa Allah tabaraka wa taala, akamlilia Mola wake akasema, inna qaumi, hakika ya watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya hii Qur'ani baada ya kuwa ndiyo iwe dira ya maisha yao, wao wameifanya Qur'ani kitu cha kuhamwa. Pengine baada ya darasa hili za Ramadhani mtu hahudhurii tena katika darsa za Qur'ani au katika darsa za hadithi. Unawezaje kutekeleza ibada? Unawezaje kumhofu Allah mtu ambaye humjui? Huwezi kumwogopa Allah kama Allah humjui, kama ilivyokuwa huwezi kumpa heshima mtu usiyomjua. Ukimjua ndio utampa heshima. Watu wanaweza wakakuuliza, mbona umesimama kwa kijitu kile cheusi cheusi kibovu kibovu, imekuwaje? Alafu mtu anaweza akakwambia, we humjui yule, yule ndio kadhi wa Zanzibar. Lakini kwa kuwa yeye alikuwa hajui, anaweza akashangaa na akadharau hivyo. Na hivyo iliwahi kutokea katika tawala zile za kina Bani Umayya. Wakati fulani yule mwana wazuoni nani huyu tabi'i mweusi yule mkwewe Abu Huraira alikuwa anazunguka katika Alkaaba, mfalme na mwanawe wakawa na wao wanazunguka, lakini yule mtoto wa mfalme akawa anashangaa kila wanapokwenda yule Said ibn al-Musayyib anakuwa yuko mbele. Akamuuliza babake, baba, huyu nani mtu mweusi anakuwa yuko mbele yetu huyu? Akaambiwa, we, yule ndiyo Said ibn al-Musayyib, yule ndiyo mwana wa zuoni mkubwa kabisa wa fatwa zote. Kwa hivyo mtu kama humjui huwezi kumthamini, na ndiyo maana Mtume akasema, man arafa nafsahu, mtu atakayejijua yeye ni nani, arafa rabbahu, atamjua Mungu wake nani. Ukijijua kwamba wewe haukuwepo, lakini baadaye umepatikana, tena umepatikana kupitia maadini ambayo hayakuwa na thamani. Kwanza min turabi, dongo, lakini dongo hilo mimi na wewe tukaja tukapatikana min nutfatin. Hii nutufa hii kama itatiwa kikombe chako cha kunywia uji, hata kama kitakoshwa kwa sabuni, siku hiyo kikombe hicho hunywi uji kwa sababu ya kuona uchafu uliomo ndani yake. Basi uchafu huo ndio mimi na wewe. Khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wataraib innahu ala raj'ihi laqadir yawma tubla sarair. Kuna siku siri zitakuwa wazi. Leo fanya unayoyafanya, si unajificha kwa kiza cha Bwana Mtume, si unajificha kwa tinted katika gari yako, unafanya unayoyafanya. Si mnajificha mmekaa katika kijumba fulani, mnapanga mikakati yenu ya dhulma. Basi ujue kuna siku yauma tubla sarairu, kuna siku siri hizo zitakuwa hadharani. Allah anasema fama lahu min quwwatin wala nasir, atakuwa hana nguvu ya kuzuia hizi aibu hizi, ya Rabbi usizitoe, wala hakuna mtetezi atakayesimama. Ya Rabbi, basi aibu hizi hapana, usimuumbue. Hata kama ulikuwa unachungulia madirishani na Hiyo utaonyeshwa mbele za watu, kazi yako wewe ilikuwa kuchungulia madirishani. Sasa kama uko tayari kwenda kuumbuliwa mbele za Allah, unachungulia madirishani, endelea kuchungulia madirishani. Tayib, anatuambia hivyo Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yunus. Allah Subhana anasema wallahu, na Mwenyezi Mungu, yad'u, anawalingania watu, ila daris salam, waende katika nyumba ya amani. Allah tabaraka wa taala yad'u, imekuja kwa jumlatul ismiya, kwa kutangulia wallahu, tofauti yad'u Allahu. Ingelikuwa yad'u, ingelikuwa kwa jumlatul fi'liya, ingelikuwa na nafasi yake ya chini, sawa sawa na kusema baba anakuita, tofauti na kusema unaitwa na baba. Ni vitu viwili tofauti. Baba anakuita imetangulia jumlatul ismiya, baba anakuita. Wewe kama mtoto ulioadabika, ile kutangulia baba anakuita, hungojei hiyo anakuita, bali utaelekea kwa baba. Tofauti unaitwa, unaweza ukaulizwa na nani? Baba, inakuwa imeshuka. Na hapa Mwenyezi Mungu katika surati Yunus anasema wallahu yaduukum, hakusema yaduukumullah au yaduu Allah, anaita Mwenyezi Mungu, hapana, amesema wallahu. Kwanza unatakiwa uzingatie huu wito unatoka kwa nani? Hilo ndio la kwanza la msingi, sio hicho kitendo yadu. Uzingatie huyu anayeita nani. Wallahu, Mwenyezi Mungu, yad'u, anawaita waumini, ila dari salam, wakakutane katika nyumba ya amani. Anawaita akakutane nao peponi. Wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Kwa hivyo yad'u Allah katika sheria alizotuletea, katika hukumu alizotuletea, katika miongozo aliyotuletea, maana yake anatuambia kama mutaitika basi mutakuja katika nyumba ya amani, Darussalam. Sio hiyo ng'ambo hapo eh? Umefahamu? Usifikiri Dar es Salaam hiyo hapo ng'ambo, hiyo sasa hivi Darul Intiqami bwana eh? Umefahamu? Ukizubaa na simu yako wanachukua waliokuwa hawajanunua, na ukivaa buti mzuri unaweza ukaambiwa bwana mkubwa, viatu hivi havilingani na wewe. Si nimenunua mwenyewe? Ndio, vua uweke hapo. Sio Dar es Salaam hiyo. Wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi, alafu Allah anawaongoza man yashau, wale wanaotaka kwenda Dar es Salaam, ila siratin mustaqim, anawaongoza kuelekea katika njia iliyonyoka ambayo itawafikisha katika Dar es Salaam. Na ndiyo maana Allah akakuletea fardhi tano katika masaa 24, uwe ukimuomba Mola wako ihdina siratal mustaqima. Kwa hivyo anayewaongoza watu kupita njia hiyo ni Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala. Aya zinaendelea, wa annahu, na kwamba yeye Allah subhana, ilaihi, ni kwake yeye peke yake, tuhsharuna, mtakakokusanywa. Kila mmoja wetu awe na uhakika kabisa safari tuliyoianza kutoka katika migongo ya mama baba zetu na vifua vya mama zetu, tukatoka huko tukaja tukakaa katika lile fuko la mama kama miezi 6, kama miezi 10, kama miezi 9, tukaja tukazaliwa duniani. Hii safari hii, ilallahi marjiukum, marejeo Yenu ni kwa Allah tabaraka wa taala. Unaambiwa mapema, kama akili zako ziko sawa, maana yake ujue cha kuondoka nacho. Safari yenyewe unakwenda kwa Allah tabaraka wa taala, na huko kwa Allah unakokwenda Mwenyezi Mungu anapokea wageni, lakini hana ile karamu ya kuwaandalia wageni. Wewe mwenyewe hapa utoke na karamu yako itakayokwenda kukusaidia unakokwenda. Hata ukiambiwa katika ile aya inayosema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, ikaja nuzulan kule usoni, ikaja hivyo karamu. Ile karamu wenyewe umeiandaa wewe, ile karamu umeiandaa wewe. Kwa hivyo wewe mwenyewe katika dunia hii uliopo ndiyo mahala pa kuandaa zawadi za kuondoka nazo kwenda akhera, na wala usifikirie wakati wa kuandaa bado, kwa sababu safari yenyewe anaijua Allah tabaraka wa taala. Wakati wowote, hata ukiwa sokoni unaweza ukaambiwa ile safari tayari, na uwezi kusema ngoja nikabadilishe kanzu. Wala ila ahlihim yarjiun, hawatarudi. Ikiwa umekutana naye mchangani Israeli, ndo hapo hapo watasema kaanguka dukani mwake bwana. Kama ulikuwa unaswali rakaa mbili, ndo hapo hapo, e bwana, alhamdulillah kafa katika sijida bwana. Kama ulikuwa unatukana, ndio hapo hapo amekufa na mitusi bwana. Vile utakavyokuwa, ukifika wakati wako utaondoka hapo hapo. Sawa? Tayib. Kwa hivyo Allah anatuambia wa annahu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ilaihi, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tuhsharun, mtakusanywa. Ay wa annahu subhanahu ilaihi marji'ukum wa masirukum fayujazikum bi'amalikum, Allah atawalipa kwa yale ambayo katika dunia hii mmekuwa mkiyafanya. Punguza sana mizigo yako, fa inna safara tawilun, punguza mizigo unayobeba. Safari tunayokwenda ni ndefu sana, safari ni ndefu sana. Alafu anatuambia katika hadithi ya Abu Dharri, anaambiwa fanya sana utafiti wa akhlisil amala, ibada zako zifanye kwa ajili ya Allah, fa inna naqida basirun, kwa sababu yule anayeangalia usafi wa amali zako anaona kweli kweli. Kama vile unavyopita bandarini ukaambiwa vitu vyako weka katika beseni, utakapopita na kichuma kitajibu tu kwe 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 kwe. Basi na huko anaqid wa kuangalia swala yako ilikuwa kwa ajili ya Allah, funga yako ilikuwa kwa ajili ya Allah, ulikuwa mhudhuriaji mzuri wa darasani, ulikuwa unakwenda darasani au ulikuwa unakwenda kazini? Tunatofautiana pamoja, tuko pamoja. Kuna wengine wako kazini, mashallah, karibu, lakini kuna wengine wamekwenda darasani ili waweze kujua Mola wao anawaambia nini. Sasa siku hiyo ya Kiyama utasema na wewe, na mimi nilikuwa ninahudhuria darasa zote za Unguja pale mjini, kwa Mselemu nilikuwa nakwenda, kwa Khalid nilikuwa nakwenda, kwa fulani nilikuwa nakwenda. Kweli picha inaonyesha ulikuwa unahudhuria, lakini ulikuwa huendi darasani. Wewe ulikuwa unakwenda kazini, mshahara wako ulikwisha kupewa. Sawa eh? Kwa hivyo angalia, unakwenda darasani kufuata nini? Unashiriki tarawehe msikiti wanaoswali watu wengi, unakwenda kweli kutaka jamaa ya watu wengi au unakwenda kufuatilia wingi huu una jambo gani?
Wewe mwenyewe utakwenda kuona siku ya Kiyama mbele za Allah. Kama hukuona mahala pa kufanya kazi isipokuwa misikitini, na Mungu anakusubiri. Tayib, wa annahu ilaihi tuhsharun, maana yake nini? Fayujazikum biamalikum, kila mmoja atalipwa kutokana na amali zake. Alafu Allah anasema wattaku, ogopeni sana, ogopeni, ogopeni fitnatan, ogopeni adhabu, ogopeni adhabu. Mwenyezi Mungu anapoleta adhabu katika dunia, la tusibanna alladhina dhalamu, haitawafika wale waliofanya maasi, minkum, katika nyinyi wanadamu, hasa. Mungu akiamua kuleta nakama, hiyo nakama haitawahusu wale waliofanya maasi peke yao, itakuwa haiwahusu waliofanya maasi peke yao. Katika njia gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anafafanua, anasema inna Allaha la yuadhibu al-amma, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu watu wote biamali al-khassa, kwa amali au matendo yaliyofanywa na watu fulani, hawezi kuwaadhibu watu wote. Hata yarau lmunkara, mpaka itakapofikia hao watu wengine hao wakayaona maovu, wakayaona maovu baina dhaharanaihim, kati yao yanafanyika maovu, wa hum qadiruna ala an yunkiruhu, na wao uwezo wa kukemea na kukataza wanao, lakini ikawa hawakukemea, hawakukataza, hali ya kuwa uwezo wa kufanya hivyo wanao. Fa idha faala dhalika, ikiwa watu wataacha kuchukua majukumu yao, adhaba Allahu al-khassa wal-amma, hapo Mwenyezi Mungu akiteremsha adhabu haitakwenda kwa wale wafanyaji peke yao. Tunachotakiwa Waislamu, maelekezo ya Mtume, man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi, atumie uwezo wake, nguvu zake, mamlaka yake kuliondosha ilo ovu. Nadhani nafasi hii kwa kweli tumeshanyang'anywa, hatunayo tena nafasi ya kutumia nguvu kuliondosha ovu. Mtume hilo alilijua. Kwa hivyo maadamu nafasi hiyo tumeshanyang'anywa, usije ukaitumia wewe. Umo barabarani kuna watu wana vipedo, wanatembea uchi, wewe ukasema huu mwezi wa Ramadhani unatembea uchi, huu mwezi wa Ramadhani unakula hadharani, nitakutandika. Hivyo usije ukafanya, kwa sababu mamlaka hayo sasa wewe huna, na hutokuwa na kosa, kwa sababu Mtume alilijua hilo. Bali mwenye kipedo anaweza akapata watetezi kuliko wewe uliochukizwa kwa ajili ya Allah. Huyu anatembea uchi au huyu anakula mchana. Basi usije ukachukua hatua na sheria mkononi. Mtume kasema ikiwa utaweza, nafasi hiyo ingalipo, kuliondosha ovu, liondoshe ovu kwa kutumia nguvu zako. Lakini fa illam tastati, kama uwezo wa kuondosha kwa nguvu huna, fabilisanika, sema sema, jamaa, hili halifai, hili haramu, hili si zuri, tusifanye hivi. Sema ikiwa hiyo nafasi ya kusema ipo, wala usije ukamlaumu shekhe ikawa maovu fulani yanafanyika. Mashehe wapo lakini hawasemi, hawasemi, wameshaona kama watasema hawana salama, na Mtume ametaka salama. Kama hali hairuhusu wewe kusema, usiseme.
Ndivyo alivyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kifuate nini kama huwezi kusema? Fabiqalbika, lile baya linalofanywa wewe chukia. Mungu anajua kwamba wewe haumo. Wenye uwezo wa mamlaka ya kuondosha hayo mabaya wapo, na Allah tabaraka wa taala anawajua. Kwa hivyo wewe kama huwezi, usichukue mzigo usiokuhusu. Usichukue mzigo usiokuhusu. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anapotwambia wattaqu fitnatan, ogopeni adhabu, adhabu itakayoteremshwa na Allah kuwapelekea wale waliomuasi Allah, kama vile watu wa Nuhu na wengineo. Adhabu hiyo inapokuja, la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, haitawafikia wale madhalimu peke yao. Kama uwezo wa kukataza dhulma ile mulikuwa nao, alafu nyinyi hamkukataza, lakini kama uwezo wa kukataza hamkuwa nao, adhabu ikija haitawashika. Nadhani tumefahamiana. Ai ihdharu batsha Allah, tahadharini hatua za Mwenyezi Mungu, wantiqamahu, na mateso yake Mungu. In aswaitum amrahu, kama mtaaswi amri za Mwenyezi Mungu yatawafika makubwa. Wahdharu fitnatan, ogopeni adhabu. In nazalat bikum, ikiwa adhabu itashuka kwenu. Lam tantasir ala dhalim, lam taktasir ala dhalimi khassa bal taumu ljamia, adhabu itaenea kwa watu wote. Wataswilu ila salihi watalih, na itafika kwa mema na muovu. Lianna dhalima, kwa sababu dhalim yuhlaku bidhulmihi wa isyanihi, anahilikishwa kwa dhulma zake na maasi yake. Wa ghaira dhalim, na asiyekuwa dhalim yuhlaku, na yeye ataangamizwa liadami limanihi, ataangamizwa liadami manihi, kwa sababu hakumkataza yule dhalim. Haya ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotuzungumzia. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume, inna nnasa, hakika ya watu, idha raau dhalima, watakapomuona dhalim, falam yaakhudhu ala yadaihi, ikawa hawakumkamata kumzuia, au shaka an yaummahumullahu biadhabin min indihi, hapana shaka yoyote mahala hapo Mungu inakaribia kuwamiminia adhabu na kuwaenea wote waliofanya na wasiofanya. Ibn Abbas radhiyallahu anatuambia amara Allahu almu'minina, hapa Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini alla yuqiru almunkara, wasilithibitishe jambo lolote baya baina adhuhurihim, kati yao, fayaummuhumullahu biladhabi, Mungu atawaeneza wote adhabu, fayusibu dhalima wa ghaira dhalim. Aya inaendelea, waalamu, Allah anasema nataka mujue, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa mateso. Waalamu, Allah anasema jueni vizuri, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala shadidul iqabi, ni mkali wa mateso. Katika Suratu Ghafir anasema mwenyewe ghafiru dhambi, yeye ni msamehevu wa madhambi, waqabilu taubi, lakini yeye anapokea samahani na toba, lakini shadidul iqabi, mkali wa mateso. Mateso yake Allah hakuna anayeweza kuyabeba mateso ya Allah.
Ghadhabu za Allah. Muangalie Mwenyezi Mungu pale anapotwambia moto wa Jahannam siku ya Kiyama, wakati watu wako katika uwanja wa hisabu, wale wa motoni, ule moto anatusimulia Allah, takadu tamayazu minal ghaidhi, huko uliko unakaribia likatike pande lije kuwazoa watu wa motoni katika uwanja wa hisabu. Takadu tamayazu minal ghaidhi kullama ulqiya fiha faujun, kila likitupwa kundi la watu madhalim makafir, saalahum khazanatuha, Maliki anawauliza alam yaatikum nadhirun, nyinyi hamkujiliwa na wahofishaji? Hamkujiliwa na mtume? Baada ya mtume maswahaba wake, baada ya maswahaba matabiina, baada ya matabiina wana wazuoni, hawakukujilieni? Alam yaatikum nadhirun. Siku hiyo hakuna kusema uongo. Qalu bala kad jaana nadhir, walikuja wanawazuoni wakatuambia ulevi haramu, lakini sisi tukasema tungali vijana. Wakatuambia zinaa haramu, kasema hivi kijana anaishi na mke mmoja tu inawezekanaje? Shafahamu. Wakatuambia tusitoke kwenda katika kule wanaita Entebbe, sema huko ndio kwenye raha zote za Unguja, itakuwaje nsende? Ala, walikwambieni haya karibuni. Bala qad jaana nadhir fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in. Hakuna utaratibu Mungu aliyoteremsha, mtu anaishi anavyotaka mwenyewe. Tulisema hivyo eh? Alafu watalalamika, lau kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi sair, tungelisikia yale yaliyokuwa yakisomeshwa tukayafanyia kazi, leo tusingelikuwa watu wa motoni eh? Wanalalamika, lakini wakati huo ndio washakuwa watu wa motoni. Mungu atawaamrisha mazabania awatume, awambie khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin 70 dhira'an faslukuhu. Kosa lake nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim. Hili ndio kosa kubwa Waislamu. Waalamu anna Allaha shadidul iqabi, mkali wa mateso. Wadhkuru, Allah anawakumbusha masahaba wa mtume wake na hasa wale muhajirina, anawambia wadhkuru idh antum qalilun mustadhafun, kumbukeni pale mlipokuwa wachache mkawa mnanyanyaswa mnateswa, fil ardhi, katika ardhi ya Makka na Makuraishi. Ay udhkuru ni'mata Allahi alaikum wakta an kuntum qilla, wakati mlipokuwa nyinyi wachache, adhilla, madhalili, tastadhifukumul kufaru, wanawanyanyasa na kuwatesa makafiri, fi ardhi Makka. Kumbukeni huko mliko mkawa. Anaendelea kusema subhanahu wa ta'ala, takhafuna, mulikuwa mkiogopa kila wakati, an yatakhatafakumun nasu, wakati wowote makafiri watakutieni mkononi wakawaadhibuni. Ay takhafuna almushrikina an yakhtatifukum, mkiogopa kwamba watawatia mkononi, bilqatli wasalbi, kuwaua, kuwateka. Mlikuwa mnaliogopea hilo. Faawakum, Mwenyezi Mungu akawapa makazi leo ya Madina. Faawakum, Mwenyezi Mungu akawapa makazi ya salama, ya furaha.
Jaala lakum ma'awa tantasiruna bihi min aduwikum, mnapata ushindi kutokana na maadui zenu. Wa huwa almadinatul munawwara. Allah aliwatoa katika unyonge, aliwatoa kama humjui. Kama ilivyokuwa huwezi kumpa heshima mtu usiyomjua, ukimjua ndio utampa heshima. Watu wanaweza wakakuuliza, mbona umesimama kwa kijitu kile cheusi cheusi kibovu kibovu, imekuwaje? Alafu mtu anaweza akakwambia, we humjui yule, yule ndio kadhi wa Zanzibar. Lakini kwa kuwa yeye alikuwa hajui, anaweza akashangaa na akadharau hivyo. Na hivyo iliwahi kutokea katika tawala zile za kina Bani Umayya. Wakati fulani yule mwana wazuoni nani huyu tabi'i mweusi yule mkwewe Abu Huraira alikuwa anazunguka katika Alkaaba, mfalme na mwanawe wakawa na wao wanazunguka, lakini yule mtoto wa mfalme akawa anashangaa kila wanapokwenda yule Said ibn al-Musayyib anakuwa yuko mbele. Akamuuliza babake, baba, huyu nani mtu mweusi anakuwa yuko mbele yetu huyu? Akaambiwa, we, yule ndiyo Said ibn al-Musayyib, yule ndiyo mwana wa zuoni mkubwa kabisa wa fatwa zote. Kwa hivyo mtu kama humjui huwezi kumthamini, na ndio maana Mtume akasema, man arafa nafsahu, mtu atakayejijua yeye ni nani, arafa rabbahu, atamjua Mungu wake nani. Ukijijua kwamba wewe haukuwepo, lakini baadaye umepatikana, tena umepatikana kupitia maadini ambayo hayakuwa na thamani. Kwanza min turabi, dongo, lakini dongo hilo mimi na wewe tukaja tukapatikana min nutfatin. Hii nutufa hii kama itatiwa kikombe chako cha kunywia uji, hata kama kitakoshwa kwa sabuni, siku hiyo kikombe hicho hunywi uji kwa sababu ya kuona uchafu uliomo ndani yake. Basi uchafu huo ndio mimi na wewe. Khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wataraib innahu ala raj'ihi laqadir yawma tubla sarair. Kuna siku siri zitakuwa wazi. Leo fanya unayoyafanya, si unajificha kwa kiza cha Bwana Mtume, si unajificha kwa tinted katika gari yako, unafanya unayoyafanya. Si mnajificha mmekaa katika kijumba fulani, mnapanga mikakati yenu ya dhulma. Basi ujue kuna siku yauma tubla sarairu, kuna siku siri hizo zitakuwa hadharani. Allah anasema fama lahu min quwwatin wala nasir, atakuwa hana nguvu ya kuzuia hizi aibu hizi, ya Rabbi usizitoe, wala hakuna mtetezi atakayesimama. Ya Rabbi, basi aibu hizi hapana, usimuumbue. Hata kama ulikuwa unachungulia madirishani, na siku hiyo utaonyeshwa mbele za watu, kazi yako wewe ilikuwa kuchungulia madirishani. Sasa kama uko tayari kwenda kuumbuliwa mbele za Allah, unachungulia madirishani, endelea kuchungulia madirishani. Tayib, anatuambia hivyo Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yunus. Allah Subhana anasema wallahu, na Mwenyezi Mungu, yad'u, anawalingania watu, ila daris salam, waende katika nyumba ya amani. Allah tabaraka wa taala yad'u, imekuja kwa jumlatul ismiya, kwa kutangulia wallahu, tofauti yad'u Allahu. Ingelikuwa yad'u, ingelikuwa kwa jumlatul fi'liya, ingelikuwa na nafasi yake ya chini, sawa sawa na kusema baba anakuita, tofauti na kusema unaitwa na baba. Ni vitu viwili tofauti. Baba anakuita, Imetangulia jumlatul ismia, baba anakuita wewe kama mtoto ulioadabika, ile kutangulia baba anakuita, hungojei hiyo anakuita, bali utaelekea kwa baba. Tofauti unaitwa, unaweza ukaulizwa na nani? Baba, inakuwa imeshuka. Na hapa Mwenyezi Mungu katika surati Yunus anasema wallahu yaduukum, hakusema yaduukumullah au yaduu Allah, anaita Mwenyezi Mungu, hapana, amesema wallahu. Kwanza unatakiwa uzingatie huu wito unatoka kwa nani? Hilo ndio la kwanza la msingi, sio hicho kitendo yadu. Uzingatie huyu anayeita nani? Wallahu, Mwenyezi Mungu yad'u, anawaita waumini ila dari salam, wakakutane katika nyumba ya amani. Anawaita akakutane nao peponi. Wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Kwa hivyo yad'u Allah katika sheria alizotuletea, katika hukumu alizotuletea, katika miongozo aliyotuletea, maana yake anatuambia kama mutaitika basi mutakuja katika nyumba ya amani, Darussalam. Sio hiyo ng'ambo hapo, eh? Umefahamu? Usifikiri Dar es Salaam hiyo hapo ng'ambo, hiyo sasa hivi Darul Intiqami bwana, eh? Umefahamu? Ukizubaa na simu yako wanachukua waliokuwa hawajanunua, na ukivaa buti mzuri unaweza ukaambiwa bwana mkubwa, viatu hivi havilingani na wewe. Si nimenunua mwenyewe? Ndio, vua uweke hapo. Sio Dar es Salaam hiyo. Wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi, alafu Allah anawaongoza man yashau, wale wanaotaka kwenda Dar es Salaam, ila siratin mustaqim, anawaongoza kuelekea katika njia iliyonyoka ambayo itawafikisha katika Dar es Salaam. Na ndiyo maana Allah akakuletea fardhi tano katika masaa 24, uwe ukimuomba Mola wako ihdina siratal mustaqima. Kwa hivyo anayewaongoza watu kupita njia hiyo ni Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala. Aya zinaendelea, wa annahu, na kwamba yeye Allah subhana, ilaihi, ni kwake yeye peke yake, tuhsharuna, mtakakokusanywa. Kila mmoja wetu awe na uhakika kabisa, safari tuliyoianza kutoka katika migongo ya mama baba zetu na vifua vya mama zetu, tukatoka huko tukaja tukakaa katika lile fuko la mama kama miezi 6, kama miezi 10, kama miezi 9, tukaja tukazaliwa duniani. Hii safari hii, ila Allahi marjiukum, marejeo yenu ni kwa Allah tabaraka wa taala. Unaambiwa mapema, kama akili zako ziko sawa, maana yake ujue cha kuondoka nacho. Safari yenyewe unakwenda kwa Allah tabaraka wa taala, na huko kwa Allah unakokwenda Mwenyezi Mungu anapokea wageni, lakini hana ile karamu ya kuwaandalia wageni. Wewe mwenyewe hapa utoke na karamu yako itakayokwenda kukusaidia unakokwenda. Hata ukiambiwa katika ile aya inayosema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, ikaja nuzulan kule usoni, ikaja hivyo karamu. Ile karamu wenyewe umeiandaa wewe, ile karamu umeiandaa wewe.
Kwa hivyo wewe mwenyewe katika dunia hii uliopo ndiyo mahala pa kuandaa zawadi za kuondoka nazo kwenda akhera, na wala usifikirie wakati wa kuandaa bado, kwa sababu safari yenyewe anaijua Allah tabaraka wa taala. Wakati wowote, hata ukiwa sokoni unaweza ukaambiwa ile safari tayari, na uwezi kusema ngoja nikabadilishe kanzu. Wala ila ahlihim yarjiun, hawatarudi. Ikiwa umekutana naye mchangani Israeli, ndo hapo hapo watasema kaanguka dukani mwake bwana. Kama ulikuwa unaswali rakaa mbili, ndo hapo hapo, e bwana, alhamdulillah kafa katika sijida bwana. Kama ulikuwa unatukana, ndio hapo hapo, amekufa na mitusi bwana. Vile utakavyokuwa, ukifika wakati wako utaondoka hapo hapo. Sawa? Tayib. Kwa hivyo Allah anatuambia wa annahu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ilaihi, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tuhsharun, mtakusanywa. Ay wa annahu subhanahu ilaihi marji'ukum wa masirukum fayujazikum bi'amalikum, Allah atawalipa kwa yale ambayo katika dunia hii mmekuwa mkiyafanya. Punguza sana mizigo yako, fa inna safara tawilun, punguza mizigo unayobeba. Safari tunayokwenda ni ndefu sana, safari ni ndefu sana. Alafu anatuambia katika hadithi ya Abu Dharri, anaambiwa fanya sana utafiti wa akhlisil amala, ibada zako zifanye kwa ajili ya Allah, fa inna naqida basirun, kwa sababu yule anayeangalia usafi wa amali zako anaona kweli kweli. Kama vile unavyopita bandarini ukaambiwa vitu vyako weka katika beseni, utakapopita na kichuma kitajibu tu kwe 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 kwe. Basi na huko anaqid wa kuangalia swala yako ilikuwa kwa ajili ya Allah, funga yako ilikuwa kwa ajili ya Allah, ulikuwa mhudhuriaji mzuri wa darasani, ulikuwa unakwenda darasani au ulikuwa unakwenda kazini? Tunatofautiana pamoja, tuko pamoja. Kuna wengine wako kazini, mashallah, karibu, lakini kuna wengine wamekwenda darasani ili waweze kujua Mola wao anawaambia nini. Sasa siku hiyo ya Kiyama utasema na wewe, na mimi nilikuwa ninahudhuria darasa zote za Unguja pale mjini, kwa Mselemu nilikuwa nakwenda, kwa Khalid nilikuwa nakwenda, kwa fulani nilikuwa nakwenda. Kweli picha inaonyesha ulikuwa unahudhuria, lakini ulikuwa huendi darasani, wewe ulikuwa unakwenda kazini, mshahara wako ulikwisha kupewa. Sawa eh? Kwa hivyo angalia, unakwenda darasani kufuata nini? Unashiriki tarawehe msikiti wanaoswali watu wengi, unakwenda kweli kutaka jamaa ya watu wengi au unakwenda kufuatilia wingi huu una jambo gani? Wewe mwenyewe utakwenda kuona siku ya Kiyama mbele za Allah. Kama hukuona mahala pa kufanya kazi isipokuwa misikitini, na Mungu anakusubiri. Tayib, wa annahu ilaihi tuhsharun, maana yake nini? Fayujazikum biamalikum, kila mmoja atalipwa kutokana na amali zake. Alafu Allah anasema wattaku, ogopeni sana, ogopeni, ogopeni fitnatan, ogopeni adhabu, ogopeni adhabu. Mwenyezi Mungu anapoleta adhabu katika dunia, la tusibanna alladhina dhalamu, haitawafika wale waliofanya maasi, minkum, katika nyinyi wanadamu, hasa. Mungu akiamua kuleta nakama, Hiyo nakama haitawahusu wale waliofanya maasi peke yao, itakuwa haiwahusu waliofanya maasi peke yao. Katika njia gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anafafanua, anasema inna Allaha la yuadhibu al-amma, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu watu wote biamali al-khassa, kwa amali au matendo yaliyofanywa na watu fulani, hawezi kuwaadhibu watu wote. Hata yarau lmunkara, mpaka itakapofikia hao watu wengine hao wakayaona maovu baina dhaharanaihim, kati yao yanafanyika maovu, wa hum qadiruna ala an yunkiruhu, na wao uwezo wa kukemea na kukataza wanao, lakini ikawa hawakukemea, hawakukataza, hali ya kuwa uwezo wa kufanya hivyo wanao. Fa idha faala dhalika, ikiwa watu wataacha kuchukua majukumu yao, adhaba Allahu al-khassa wal-amma, hapo Mwenyezi Mungu akiteremsha adhabu haitakwenda kwa wale wafanyaji peke yao. Tunachotakiwa Waislamu, maelekezo ya Mtume, man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi, atumie uwezo wake, nguvu zake, mamlaka yake kuliondosha ilo ovu. Nadhani nafasi hii kwa kweli tumeshanyang'anywa, hatunayo tena nafasi ya kutumia nguvu kuliondosha ovu. Mtume hilo alilijua. Kwa hivyo maadamu nafasi hiyo tumeshanyang'anywa, usije ukaitumia wewe. Umo barabarani kuna watu wana vipedo, wanatembea uchi, wewe ukasema huu mwezi wa Ramadhani unatembea uchi, huu mwezi wa Ramadhani unakula hadharani, nitakutandika. Hivyo usije ukafanya, kwa sababu mamlaka hayo sasa wewe huna, na hutokuwa na kosa, kwa sababu Mtume alilijua hilo. Bali mwenye kipedo anaweza akapata watetezi kuliko wewe uliochukizwa kwa ajili ya Allah. Huyu anatembea uchi au huyu anakula mchana. Basi usije ukachukua hatua na sheria mkononi. Mtume kasema ikiwa utaweza, nafasi hiyo ingalipo, kuliondosha ovu, liondoshe ovu kwa kutumia nguvu zako. Lakini fa illam tastati, kama uwezo wa kuondosha kwa nguvu huna, fabilisanika, sema jamaa, hili halifai, hili haramu, hili si zuri, tusifanye hivi. Sema ikiwa hiyo nafasi ya kusema ipo, wala usije ukamlaumu shekhe ikawa maovu fulani yanafanyika. Mashehe wapo lakini hawasemi, wameshaona kama watasema hawana salama, na Mtume ametaka salama. Kama hali hairuhusu wewe kusema, usiseme. Ndivyo alivyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kifuate nini kama huwezi kusema? Fabiqalbika, lile baya linalofanywa wewe chukia. Mungu anajua kwamba wewe haumo. Wenye uwezo wa mamlaka ya kuondosha hayo mabaya wapo, na Allah tabaraka wa taala anawajua. Kwa hivyo wewe kama huwezi, usichukue mzigo usiokuhusu. Usichukue mzigo usiokuhusu. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anapotwambia wattaqu fitnatan, ogopeni adhabu, adhabu itakayoteremshwa na Allah kuwapelekea wale waliomuasi Allah, kama vile watu wa Nuhu na wengineo. Adhabu hiyo inapokuja, la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, Haitawafikia wale madhalimu peke yao, kama uwezo wa kukataza dhulma ile mulikuwa nao alafu nyinyi hamkukataza. Lakini kama uwezo wa kukataza hamkuwa nao, adhabu ikija haitawashika. Nadhani tumefahamiana. Ai ihdharu batsha Allah, tahadharini hatua za Mwenyezi Mungu, wantiqamahu, na mateso yake Mungu, in aswaitum amrahu, kama mtaasi amri za Mwenyezi Mungu yatawafika makubwa. Wahdharu fitnatan, ogopeni adhabu, in nazalat bikum, ikiwa adhabu itashuka kwenu. Lam tantasir ala dhalim, lam taktasir ala dhalimi khassa bal taummu ljamia, adhabu itaenea kwa watu wote. Wataswilu ila salihi watalih, na itafika kwa mema na muovu. Lianna dhalima, kwa sababu dhalim, yuhlaku bidhulmihi wa isyanihi, anahilikishwa kwa dhulma zake na maasi yake. Wa ghaira dhalim, na asiyekuwa dhalim, yuhlaku, na yeye ataangamizwa, liadami limanihi, ataangamizwa liadami manihi, kwa sababu hakumkataza yule dhalim. Haya ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotuzungumzia. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume, inna nnasa, hakika ya watu, idha raau dhalima, watakapomuona dhalim, falam yaakhudhu ala yadaihi, ikawa hawakumkamata kumzuia, au shaka an yaummahumullahu biadhabin min indihi, hapana shaka yoyote mahala hapo Mungu inakaribia kuwamiminia adhabu na kuwaenea wote waliofanya na wasiofanya. Ibn Abbas radhiyallahu anatuambia amara Allahu almu'minina, hapa Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini alla yuqiru almunkara, wasilithibitishe jambo lolote baya, baina adhuhurihim, kati yao, fayaummuhumullahu biladhabi, Mungu atawaeneza wote adhabu, fayusibu dhalima wa ghaira dhalim. Aya inaendelea, waalamu, Allah anasema nataka mujue, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa mateso. Waalamu, Allah anasema jueni vizuri, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala shadidul iqabi, ni mkali wa mateso. Katika Suratu Ghafir anasema mwenyewe ghafiru dhambi, yeye ni msamehevu wa madhambi, waqabilu taubi, lakini yeye anapokea samahani na toba, lakini shadidul iqabi, mkali wa mateso. Mateso yake Allah hakuna anayeweza kuyabeba mateso ya Allah. Ghadhabu za Allah, muangalie Mwenyezi Mungu pale anapotwambia moto wa Jahannam siku ya Kiyama, wakati watu wako katika uwanja wa hisabu, wale wa motoni, ule moto anatusimulia Allah, takadu tamayazu minal ghaidhi, huko uliko unakaribia likatike pande lije kuwazoa watu wa motoni katika uwanja wa hisabu. Takadu tamayazu minal ghaidhi kullama ulqiya fiha faujun, kila likitupwa kundi la watu madhalim makafir, saalahum khazanatuha, Maliki anawauliza alam yaatikum nadhirun, nyinyi hamkujiliwa na wahofishaji? Hamkujiliwa na mtume? Baada ya mtume masahaba wake, baada ya masahaba matabiina, baada ya matabiina wana wazuoni, hawakukujilieni? Alam yaatikum nadhirun. Siku hiyo hakuna kusema uongo. Qalu bala Qad jaana nadhir, walikuja wanawazuoni wakatuambia ulevi haramu, lakini sisi tukasema tungali vijana. Wakatuambia zinaa haramu, kasema hivi kijana anaishi na mke mmoja tu inawezekanaje? Shafahamu. Wakatuambia tusitoke kwenda katika kule wanaita Entebbe, sema huko ndio kwenye raha zote za Unguja, itakuwaje nsende? Ala, walikwambieni haya, karibuni. Bala qad jaana nadhir fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in. Hakuna utaratibu Mungu aliyoteremsha, mtu anaishi anavyotaka mwenyewe. Tulisema hivyo eh? Alafu watalalamika, lau kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi sair, tungelisikia yale yaliyokuwa yakisomeshwa tukayafanyia kazi, leo tusingelikuwa watu wa motoni eh? Wanalalamika, lakini wakati huo ndio washakuwa watu wa motoni. Mungu atawaamrisha mazabania, awatume awambie, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin sab'una dhira'an faslukuhu. Kosa lake nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim. Hili ndio kosa kubwa Waislamu. Waalamu anna Allaha shadidul iqabi, mkali wa mateso. Wadhkuru, Allah anawakumbusha masahaba wa mtume wake na hasa wale muhajirina, anawambia wadhkuru idh antum qalilun mustadhafun, kumbukeni pale mlipokuwa wachache mkawa mnanyanyaswa mnateswa, fil ardhi, katika ardhi ya Makka na Makuraishi. Ay udhkuru ni'mata Allahi alaikum wakta an kuntum qilla, wakati mlipokuwa nyinyi wachache, adhilla, madhalili, tastadhifukumul kufaru, wanawanyanyasa na kuwatesa makafiri, fi ardhi Makka. Kumbukeni huko mliko mkawa. Anaendelea kusema subhanahu wa ta'ala, takhafuna, mulikuwa mkiogopa kila wakati, an yatakhatafakumun nasu, wakati wowote makafiri watakutieni mkononi wakawaadhibuni. Ay takhafuna almushrikina an yakhtatifukum, mkiogopa kwamba watawatia mkononi, bilqatli wasalbi, kuwaua, kuwateka. Mlikuwa mnaliogopea hilo. Faawakum, Mwenyezi Mungu akawapa makazi leo ya Madina. Faawakum, Mwenyezi Mungu akawapa makazi ya salama, ya furaha. Jaala lakum ma'awa tantasiruna bihi min aduwikum, mnapata ushindi kutokana na maadui zenu. Wa huwa almadinatul munawwara, Allah aliwatoa katika unyonge.